Karibu tena katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Na leo nimekuja na idea ya kipindi kipya ambacho kinaitwa Elimu Bure. Kipindi hiki bwana kitalenga na kitaangazia masuala mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika jamii lakini hatuyapi uzito. Naitwa Temperature Tatino. Ungana nami mwanzo mpaka wa mwisho wa kipindi hiki cha Elimu Bure. Elimu Bure leo nitaangazia masuala kadha wa kadha, lakini leo naanza na hiki kwamba wazazi wengi sana wa Kiafrika hususani nchi yetu ya Tanzania tumewekeza sana kwa watoto wetu kwenye elimu. Sawa, ni jambo zuri sana, hata maandiko yanasema elimu ndio kila kitu, lakini tunasahau kwamba watoto wetu ile elimu tunayowapa lazima pia tuangalie na talenti zao, yani kipaji walichokuwa nacho. Unakuta mtoto labda anajua sana mpira, lakini mzazi au mlezi unamsukuma mno kusoma mathematics, biology, physics, alafu mwisho wa picha hafiki popote na zile mathematics, biology. Sawa, inamjenga kiakili, lakini tukiwekeza pia katika michezo, katika kipaji. Let's say mtoto unamwona kila akitoka shule anaimba nyimbo za Diamond, anaimba labda mtoto wa kike anaimba nyimbo za Nandy. Kuna kitu unatakiwa ujifunze. Ah, mtoto wangu ana kipaji cha uimbaji. Wekeza pia katika uimbaji. Ukipata nafasi muelekeze bwana, unaposoma na kuimba, mwisho wa picha, ili atakapomaliza kusoma kitu ambacho kitakachomkomboa kwa sasa hivi, kwa dunia yetu ya sasa hivi ya karne ya 20, tunaishi kwa ajili ya talenti. Angalia nchi za wenzetu, kwa nini wanafanikiwa? Kwa nini wanatoboa? Kwa sababu wamewekeza katika kipaji, wamewekeza katika talenti. Lakini nchi zetu za Kiafrika nyingi sana tunamsukuma mtoto asome masomo magumu, masomo mengi sana. Mwisho wa picha inakuwa haimsaidii atakapomaliza elimu yake. Tunaona watu wengi sana ambao waliofanikiwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tukimchukulia mfano Diamond Platnumz, amewekeza pia kwenye mziki, mziki umempigisha hatua. Sikatai kuna wasomi wengi, madaktari, manesi, mainjinia, lakini pia kwenye vile vipaji. Angalia pia nikikutolea mfano Cristiano Ronaldo, kimemtoa kipaji cha mpira, yaani mchezaji bora wa dunia, ana hela nyingi kupitia talenti. Leo nagusia haya maswala ya talent. Hatukatai tumsomeshe, lakini hapo hapo wakati unamsomesha, angalia mtoto wako na kipaji gani. Let's say mtangazaji, wekeza pia kwenye utangazaji. Usiwekeze pia kwenye labda let's say unamforce soma biology, angalia wenzako wanakuwa madokta, manesi. Sawa, si kila mtu atakuwa daktari, si kila mtu atakuwa nesi, si kila mtu atakuwa engineer. Tukiwekeza kwenye mavipaji tutapata nchi ambayo ina vitu vikubwa. Cha mwisho na kikubwa zaidi, pia mashuleni, mavioni, vyuo vikuu, wanafunzi wengi wanapomaliza vyuo hawana ajira. Kwa nini? Kwa sababu wamewekezewa, ukimaliza tu unaajiriwa. Tuondokane na hiyo dhana potofu kwamba akimaliza chuo atapata ajira. Ndio maana tunapata vijana wengi wanazunguka na bahasha zao za kaki kwa ajili ya nini? Kutafuta ajira. Tungewapa elimu ambayo utakaposoma ujiajiri pia, usitegemee soko la kufanyaje, la kuajiriwa. Kiukweli kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu kwenye swala la kuajiriwa, ajira hakuna kabisa. Hivyo basi mtu anaposoma chuo kikuu, anaposoma O level, anaposoma tangu shule ya msingi, tumtengenezee mazingira ya kufanyaje, ya kuja kujiajiri baadaye, ili tuepukane na wasomi ambao hawana maana katika jamii. Mtu anasoma amemaliza elimu yake, lakini tunakutana naye konda, tunamkuta mpiga debe, tunakuta yani kazi ambayo haieleweki. Tungempa kwamba ukishasoma, let's say unasomea labda udaktari, ukikosa ajira, tengeneza mazingira, kuna mitishamba ile, fanya utafiti katika ile, utapata ajira. Fanya utafiti katika hiki, unasomea uinjinia, tengeneza hata japo vibaskeli vya mbao kusudi Ile elimu yako ya darasani uiapply na mtaani kufanyaje? Ikupe kipato. Naitwa Temperature Tatino. Kipindi hiki kinaitwa Elimu Bure. Natumai umeenjoy na umejifunza vingi kupitia kipindi hiki. Next time nitakuletea kitu kingine kikubwa na kizuri katika Elimu Bure. Elimu Bure kwa kila Mtanzania, kwa kila mwananchi. Asante.